Hapa ni katika mtaa wa Uplands viungani mwa mji wa Malaba. Familia ya Paul Chege ina maswali mengi bila majibu kuhusu kifo cha Rachel Chege aliyefariki mikononi mwa madaktari muda mfupi tu baada ya kujifungua mtoto wake wa pili. Kulingana na familia ya marehemu, madaktari katika hospitali ya St. Damiano mjini Bungoma wanafaa kulaumiwa.
So waliniambia hivyo kama nikawaambia, na kwa nini mmeinsist tuombe? Nikasikia nimechoka, nikarudi kwa gari nikalala. Kaa nimelala hivi nistukia kuja wakinigongea mlango, akaniambia naitwa. Ndio tukaingishwa huko theater, kaanza kutucancel, alafu akaniambia Rachel hakumake.
Tuka opt to go for postmortem. Na tulipofika pale walisema walitamper na vein yake on the left side. That's why alikuwa na internal bleeding.
Those people, they were careless. That is negligence. We need answers. We need to know what they did to her. Because even after the postmortem was done, ilikuwa revealed that alikuwa amekatwa mpaka penye haikukuwa inastahili.
Familia hii inataka haki na ukweli ili madaktari waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria. Ripoti ya awali inaonyesha kwamba Rachel alifariki kutokana na kuvuja damu baada ya mshipa mmoja kukatwa kimakosa wakati wa upasuaji.
Hiyo kifo haingetokekana. Kwa hivyo ni heri haki ipatikane. Ikiwa mtu anafanya kazi akiwa mlevi, ikiwa alifanya kama don't care, ni mzuri. Sisi tunataka kujua ukweli.
Even the other day kuna patient alikufa, mama tu akigive birth na akaacha twins behind.
Juhudi za kupata maelezo kutoka kwa hospitali hazikufaulu kwani ilidaiwa wasimamizi wako mkutanoni. Mwili wa Rachel umepelekwa Githunguri, kaunti ya Kiambu. Familia ya Rachel inaamini mpendwa wao angekuwa bado yuko hai iwapo daktari aliyetwikwa jukumu la kufanya operesheni angekuwa makini. Familia inaamini kwamba ni kutokana na utepetevu ndiposa mpendwa wao aliweza kufariki na sasa inataka haki itendeke. Zakis Mwasame, NTV, Malaba katika kaunti ya Busia.